Uhali gani mwanafamilia, I hope uko poa kabisa. Karibu tena kwenye hii channel yetu pendwa, basi niweze kukujuza leo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kusi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Nadhani wewe unafahamu kile ambacho kinaweza kuendelea kati ya Ally Kamwe pamoja na huyu mke wake ambaye wameweza kuachana. Nafahamu wawili hawa wameweza kufunga ndoa siku za hivi karibuni, lakini punde tu baada ya kuweza kufunga ile ndoa, basi wawili hawa wakaweza kufanyeje? Kuachana. Ally Kamwe akaweza kumpatia talaka mwanamke huyo, lakini chanzo halisi kabisa cha haya yote kuweza kutokea kilikuwa bado hakijaweza kuwekwa wazi, watu walikuwa wanashindwa kufahamu, lakini pia huyu Yasmin huyu mke wa Ally Kamwe huyu ambaye ameweza kupewa talaka aliweza kuja kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kusema chanzo, japokuwa inashindwa kufahamika kwamba kile ambacho ameweza kuongea ni kweli au la hasha, ni uongo tu, kwa sababu mwanamke huyu ameweza kusema kwamba chanzo cha yeye na Ally Kamwe kuweza kutengana ni mwanamume mmoja ambaye pia ni mchezaji wa timu yake ambaye anaweza kuisemea huko, ndiye ambaye ameweza kusababisha basi wawili hawa waweze ku break up, waweze kuachana mpaka kupelekea huyu Ally Kamwe aweze kumpatia talaka huyo mwanamke wake. Ameweza kusema kwamba huyo mwanamke kwamba hata ile siku anafunga harusi, ile siku ya ndoa aliweza kuona kabisa dalili kwamba hapa hamna ndoa. Aliweza kufunga tu ili basi aweze kumaliza shughuli iweze kuisha, lakini anaona kabisa hapa ndoa hamna, hamna ndoa kabisa kwa huyu mwanaume, kwa sababu alikuwa anaonekana kama yuko busy sana, sometimes anatumia simu, akiulizwa mbona mume wangu anakuwa hivyo, anajibu kwamba haya ni masuala ya kikazi, ni issue zangu za kazi, ndio maana anakuwa busy, naomba niache nifanye kazi zangu, mimi ni mzee wa kazi, siwezi kuacha kazi. Ndivyo ambavyo alikuwa akimjibu hivyo kwamba mimi nipo busy na masuala ya kikazi, sio kwamba kuna vile ambavyo naweza kufikiria kuna mtu na communicate naye, no, ni masuala tu ya kikazi, ndio maana unakuta sometimes nakuwa natumia simu. Ndivyo ambavyo Ally Kamwe alikuwa akijitetea hivyo, kitu ambacho hata kwa kile ya kawaida sio kweli, kwa sababu hata uongozi wake wa kazi nafahamu kabisa kijana wao basi hiyo siku alikuwa na shughuli, kwa hiyo lazima walimwacha awe free. Sasa Ally Kamwe kwa nini anakuwa anajitetea kwamba mimi nipo na masuala yangu ya kazi, ndio maana naweza kutumia simu, vitu kama hivyo. Lakini ukiachana na hilo, aliweza kuzungumza leo mengi sana kwamba Ally Kamwe sio chochote, anashindwa kupata haki yake ya ndoa, ule unyumba anashindwa kutimiziwa vile ambavyo inapaswa, vitu kama hivyo, kwamba kitandani hamna lolote. Alikuwa anazungumza vitu kama hivyo, manake alikuwa kama anataka mvue nguo hivi Ally Kamwe aweze kumchafua huko kwenye mitandao ya kijamii. Hata kama ni mambo ya kweli, basi angeweza kuvunga tu, kwa sababu ndoa bwana, ndoa ni ya wawili, ndoa inahitaji siri kubwa kabisa kuweza kufichana siri, mambo yenu ya siri basi yasiweze kutoka huko nje. Lakini mwanamke huyu ameweza kuvuka mipaka na kuweza kuja kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuzungumza kitu gani ambacho kimeweza kusababisha na kilikuwa kikiendelea kwenye ile ndoa yake pamoja na Ally Kamwe, kwa sababu kuweza kuzungumza hayo yote haisaidii chochote kile, ni zaidi tu ya kuweza kuyaweka mauchafu yao hadharani, watu waweze kufahamu hawa ni watu wa aina gani. Lakini Ally Kamwe baada ya kuweza kuona vile ambavyo huyu mwanamke wake ambaye ameweza kumpatia hizo talaka zote tatu, ili basi kila mmoja aweze kufanya maisha yake, kila mmoja achukua hamsini zake, baada ya kuweza kumchafua kwenye mtandao wa kijamii na kusema kwamba kitandani hamridhishi, sijui kuna mwanaume amfanyie fanyeje, hatufahamu alikuwa anamaanisha kitu gani, lakini mimi nadhani hata wewe msikilizaji wangu hapo unakuwa unafahamu kitu gani ambacho mwanamke huyu Yasmin alikuwa anamaanisha, kwamba pengine huyu mwanaume ndiye ameweza kusababisha pengine wawili hawa waweze kuachana. Sijui ameweza kusababisha kwa namna gani, lakini mimi nadhani kuna namna fulani hivi ambayo mwanamke huyu alikuwa akimaanisha. Kutaka kuongelea direct moja kwa moja watu waweze kufahamu, lakini ndivyo ambavyo aliweza kumaanisha hivyo kwamba kuna mwanaume ambaye ameweza kusababisha basi yeye na Ally Kamwe waweze kuachana. Vile ambavyo hata Ally Kamwe aliweza kufunga naye ndoa, Ally Kamwe hakuweza kupendezwa nacho hicho kitendo hata kidogo. Ndivyo ambavyo ameweza kusema mwanamke huyu kwamba kuna mwanaume ambaye anamsumbua sana Ally Kamwe, na pengine ndio chanzo cha yeye na huyu Ally Kamwe kuweza kufanyeje kuachana, kila mmoja aweze kuchukua hamsini zake aishi maisha yake huko. Lakini Ally Kamwe hajaweza kupendezwa na vile ambavyo mwanamke huyu ameweza kumchafua huko kwenye mitandao ya kijamii, na yeye akaja na kusema kwamba huyu mwanamke ni vile tu anajitetea, ni mwanamke wa ajabu sana, ni mwanamke ambaye hajatulia hata kidogo. Ndio maana mimi niliweza kufanya haya majukumu, haya maamuzi mazito ya kuweza kumpatia talaka Zote hizo, kwa sababu huyu mwanamke mara ya kwanza niweza kumfumania kwenye, niweza kuzikuta meseji kadhaa hivi kwenye simu yake. Ndio anasemaga usishike simu ya mpenzi, lakini kuna time nakuta ndio vile tu natokea. Kwa hiyo Ally Kamwe moja na mbili aliweza kushika simu ya huyo mke wake na kuweza kukutana na hizo SMS ambazo ni za wanaume. Lakini isitoshe hakuishia hapo tu, baada ya siku kadhaa aliweza kumfumania waziwazi kabisa huyu mwanamke wake akiwa na mwanaume mwingine. Ndicho chanzo cha Ally Kamwe kuweza kumpatia talaka huyo mwanamke wake. Ameweza kusema kwamba huyu mwanamke alipokuwa anasema kwamba sijui kuna mwanaume sijui hamridhishi, hizo habari ni za uongo kabisa, hazina ukweli wa aina yoyote ile, isipokuwa tu yeye aliweza kumfumania huyu mke wake huko akiwa na mwanaume mwingine, kitu ambacho ameweza kusema kwamba singeweza kuvumilia na mwanamke kumvumilia mwanamke ambaye nimeweza kumfumania na mwanaume mwingine. At least basi tungeweza angekuwa basi tungeweza kukaa kwa muda fulani hivi, muda mrefu kidogo kwenye ndoa, lakini ni mapema sana ameweza kuonyesha makucha yake. Kama ni mapema hivi ameweza kuonyesha tabia yake, upande wake wa pili, je, huko mbele itakuwaje? Ndio maana Ally Kamwe aliweza kuchukua maamuzi mazito ya kuweza kumpatia talaka zote tatu mara moja, ili kila mmoja aweze kuishi maisha yake, aweze kuishi na mwanamke wa aina hiyo. Ndivyo ambavyo huyu Ally Kamwe ameweza kusema hivyo kwamba aliweza kumfumania mke wake, ndio maana akaweza kufanya haya maamuzi mazito ya kuweza kufanyaje, kumwacha huyu mke wake. Bwana, hichi kitu kimeweza kuwashangaza walio wengi sana, maoni yamekuwa mengi kwa sababu watu wanashindwa kufahamu mkweli yupi, muongo yupi, yupi anaongea kitu ambacho kipo na yupi anaongea kitu ambacho hakipo, kwa sababu ushahidi haupo. Ameweza kuzungumza tu kwamba huyu anasema kwamba mara hamridhishi, mara kuna mwanaume, mara nini, vitu kama hivyo. Lakini pia Ally Kamwe ameweza kusema kwamba mwanamke wake huyu hajatulia, hawezi kuishi na mwanamke ambaye anaruka ruka huku na kule, anaweza kumpatia maradhi pia watoto wa nje ya ndoa. Nadhani nafahamu kwamba mwanamke akiwa anatoka nje ya ndoa basi kuna matokeo mengi sana, kuna maradhi pia kuna heshima inashuka, pia kuna watoto wa nje ya ndoa wanaweza kujitokeza, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Ally Kamwe ameweza kufanya hayo maamuzi ya kuweza kuachana naye, basi hayo matatizo ambayo hapo mbeleni angeweza kutokea aweze kuepukana nayo kabisa. Lakini mwanamke naye ameweza kujitetea kwa namna yake nyingine. Hatufahamu yupi ni mkweli, yupi ni muongo. Bwana, una maoni gani juu ya hilo? Uwanja comment hapo, usisahau kuacha comment yako ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu penda, basi na subscribe. Chini ya video hii upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hapo. I think na imani kabisa umeshaweza kubonyeza hapo. Ukibonyeza hivyo utakuta alama ya kengele hapo. Ukifanya hivyo, ukibonyeza alama ya kengele utakuwa umeshakuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa. Ukiwa mwanafamilia hai, basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Niko na maisha kwamba zitaweza kufikia kwa wakati kabisa. Kwa hiyo fanya hivyo, subscribe, bonyeza alama ya kengele hapo ili usiwe mwanafamilia hai kabisa, uweze kujihakikishia kujipatia taarifa zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati, ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza, ni jambo ambalo ni la msingi sana. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema, tukutane next time na kwa heri. Bye bye.